Angalieni kibanda chini mtanidondoshea.
Mzuri, anapenda watu, ni mtu wa watu. Yeah.
Kwa kumbukumbu zako, ishawahi kutokea siku kazinguana na RJ, mkazinguana labda kupishana maneno?
Mimi na Nasibu ndio tulikuwa tunapigana sana.
Awe na Nasibu.
Yeah, lakini Romy no. Romy ni mtu ambaye hapendi ugomvi, sio mtu wa kupigana, ni mtu mpole yani, sio mtu wa kupigana pigana.
Okay, sawa. Mmekuwa pamoja na RJ the DJ. Natamani kusikia kutoka kwako. RJ the DJ, ni kituko gani ambacho unakikumbuka pengine enzi za utoto wake alikifanya?
Kama nilivyokuambia, Romy ni mtu mpole. Romy ni mtu ambaye hapendi ugomvi. Kwa hiyo hamna kitu cha ajabu alichofanya. Yeah. Je, kuona.
Okay. Mimi nikuache ukaenjoy RJ.
Okay, kama unavyoona birthday boy amefika.
Yeah, birthday boy is here, RJ the DJ. Tayari ameshafika, lakini pia Diamond Platnumz yuko hapa tayari ameshafika kwa ajili ya kuisha tuna enjoy siku ya leo, au sio bwana? Okay, tuko na RJ the DJ, birthday boy. Bwana, kwanza happy birthday.
Thank you man. Lakini ni Jumatatu leo tuna celebrate tu.
Yeah, tunaanza kucelebrate mapema. Okay. Yeah. Simba. Eh bwana, inakuwaje mzee wangu?
Mambo vipi?
Uko poa?
Shwari.
Tumepoa sana.
Tunajitahidi.
Okay, nani ametengeneza muonekano wako leo?
Hii ametengenezea stylist wangu kutoka South Africa, anaitwa Pupo.
Okay.
Chini amejidesign mwenyewe.
Okay, nakubali sana. Leo tumekuja ku celebrate pamoja na RJ the DJ. Birthday yake ni siku ya tarehe 16, lakini mapema kabisa tunaanza ku celebrate na RJ the DJ. Wewe ni ndugu yake kabisa, ni kaka yako RJ the DJ. Natamani kusikia kutoka kwako Simba. RJ the DJ ni mtu wa aina gani?
Unajua kila mtu akimuelezea atakuwa na mwelezeo wake, ila mimi ni ndugu yangu ambaye nimekuwa naye, nimesoma naye. Tumesoma darasa moja, dawati moja, kuanzia chekechea, msingi, sekondari. Hard working guy, mtu wa watu, Mnyamwezi, my lovely brother.
Okay, katika ukuaji wenu wewe pamoja na RJ the DJ, kuna vitu vingi ambavyo mmefanya na kuna mambo mengi ambayo mmepitia. Pengine labda kuna kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho mshawahi kufanya pamoja na RJ enzi za utoto, bado kipo kwenye kumbukumbu zako, bado kipo kwenye moyo wako na utaendelea kukikumbuka?
Wakati naingia kwenye mziki nilikuwa muoga sana. Alafu nilikuwa mshamba, nilikuwa sijui hata watu mjini. Yeye ndo alikuwa ananitambulisha kwa watu, kwa watangazaji, kwa wasanii, kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa ananishika mkono ili nitoke.
Okay. Sawa, nakubali sana. RJ the DJ.
Niambie.
Tupo watu wengi wamefika hapa kwa ajili ya kuja kuenjoy pamoja na wewe.
Yeah.
Kwanza leo tunatamani kusikia kutoka kwako. Umewaandalia nini mashabiki ambao wamekuja kuenjoy pamoja na wewe leo?
Burudani tu, burudani kutoka Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Media. Pamoja tunasherehekea, tunapiga picha hivyo.
Okay.
Ni kushare tu kuwa pamoja.
Okay. Leo tunasherehekea sikukuu yako ya kuzaliwa japokuwa ni tarehe 16 Jumatatu, lakini tumeanza mapema.
Yes.
Inapofika kipindi kama hichi cha sikukuu yako ya kuzaliwa, ni vitu gani ambavyo RJ the DJ huwa unavikumbuka?
Mimi namkumbuka Mungu. Amenifanya nimekuwa hapa sasa hivi. Ndio maana na swali nafanya kila kitu.
Okay. Sawa. RJ the DJ, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao mmekuwa nao pamoja tangu kwenye utoto wako na ameplay part kubwa sana kwenye career yako. Pengine labda ni vitu gani ambavyo mara nyingi huwa mnakaa mnazungumza, anakusupport, na vitu gani ambavyo huwa unaona kabisa Diamond Platnumz kwamba hapa anakuongoza?
Kikubwa love tulionayo ndio kikubwa. Anachokifanya tunasaidiana mpaka tunafikia kwenye malengo. Only love, nothing else.
Okay. Wewe na Diamond Platnumz mmekuwa pamoja kwa muda mrefu, mko mna bondi nzuri ya pamoja. Hatujawahi kuona labda mkiwa mna misunderstanding, mmegombana na vitu vingine kama hivyo. Siri yenu ni nini mpaka mahusiano yenu mpaka leo tunaona yako vizuri, hakuna magomvi, hakuna nini?
Misunderstanding inatokea, sisi ni binadamu.
Lakini hatuwezi kuonesha kwa watu kwamba hapa kuna misunderstanding.
Sawa. Tusiwe na mambo mengi RJ, mimi nikuache leo tu enjoy kwa sababu watu wamekusubiri kwa muda mrefu. Yeah, RJ the DJ tayari ameshafika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuenjoy pamoja na wadau ambao wamefika hapa leo Element kwa ajili ya kuja kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Diamond Platnumz tunamuona pale, S2 Keys, Troni, DMK, Young Lunya na wengine wengi tayari wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kuenjoy. Mimi naitwa Mchaga OG.
Angalieni kibanda cha mtanidondoshea.
Mzuri, anapenda watu, ni mtu wa watu. Yeah.
Kwa kumbukumbu zako, ishawahi kutokea siku kazinguana na RJ, mkazinguana labda kupishana maneno?
Mimi na Nasibu ndo tulikuwa tunapigana sana.
Awe na nasi.
Yeah, lakini Romy no. Romy ni mtu ambaye hapendi ugomvi, sio mtu wa kupigana, ni mtu mpole yani, sio mtu wa kupigana pigana.
Okay, sawa. Mmekuwa pamoja na RJ the DJ. Natamani kusikia kutoka kwako. RJ the DJ, ni kituko gani ambacho unakikumbuka pengine enzi watoto wake alikifanya?
Kama nilivyokuambia, Romy ni mtu mpole. Romy ni mtu ambaye hapendi ugomvi. Kwa hiyo hamna kitu cha ajabu alichofanya. Yeah. Je, kuona.
Okay. Mimi nikuache ukaenjoy RJ.
Okay, kama unavyoona birthday boy amefika.
Yeah, birthday boy is here, RJ the DJ tayari ameshafika, lakini pia Diamond Platnumz yuko hapa tayari ameshafika kwa ajili ya kuhakikisha tuna enjoy siku ya leo, au sio bwana? Okay, tuko na RJ the DJ, birthday boy. Bwana, kwanza happy birthday.
Thank you man. Lakini ni Jumatatu leo tuna celebrate tu.
Yeah, tunaanza kucelebrate mapema. Okay. Yeah. Simba. Eh bwana, inakuwaje mzee wangu?
Mambo vipi?
Uko poa?
Shwari.
Tumepoa sana.
Tunajitahidi.
Okay, nani ametengeneza muonekano wako leo?
Hii ametengenezea stylist wangu kutoka South Africa, anaitwa Pupo.
Okay.
Chini majidesign mwenyewe.
Okay, nakubali sana. Leo tumekuja ku celebrate pamoja na RJ the DJ. Birthday yake ni siku ya tarehe 16, lakini mapema kabisa tunaanza ku celebrate na RJ the DJ. Wewe ni ndugu yake kabisa, ni kaka yako RJ the DJ. Natamani kusikia kutoka kwako Simba. RJ the DJ ni mtu wa aina gani?
Unajua kila mtu akimuelezea atakuwa na mwelezeo wake, ila mimi ni ndugu yangu ambaye nimekuwa naye, nimesoma naye. Nimekuwa tumesoma.